Leo nitaonyesha na bei za vitu vyetu kama nitaweza ku hold up, ku hold the camera. Hapa duka la maua na miti na nini plants, lakini nafikiri ni bloom, ambapo bloom maana yake maua ni maua tu. Hili duka lingine nafikiri wanauza vitu furnitures ziko kama natural. Huku kuna store mbalimbali ambazo sasa ndio huko kwa huko hii hapa inaitwa dola toa sijui kitu gani. Kwa kifika kipindi kama hichi, wakati mwingine pia wanatengeneza na wenyewe, tuseme mnawaita mamachinga, wanakuwa na vitu vyao kama hapa. Oh. Nimevielewa vitu vyao chini ndio hizo wanaita nini? Ita sijui kama ni stones, sijui ni nini, sijataka kuwauliza kwa sababu niko na kamera. Na huku kwetu si sawa kumrekodi mtu, na sio kwetu tu, in short kwa dunia na eti nini sio dunia. Kawaida unatakiwa unapomrekodi mtu unatakiwa umuombe kibali, consent tunaita. Yaani yeye ndo akubali kwamba sasa hivyo. Kwa hiyo sasa yeye hajui kama nina kamera na nitamnani. Kwa ndo niko na hapa sasa ndo nachukua hivyo vidude vya nini hivi mimi sawa. Hivi vya kubebea vikapu. Na lile pale ni duka la dawa. Duka la dawa. Kwa kuna vitu vinakuwemo humu. Sasa hivi tunaelekea msimu ambapo huku Ulaya kuja kuona wadudu waga ni sio rahisi, lakini kuna msimu ikifika kama tukiwa tunaenda sama, kuna muda mnaweza mkaona wadudu. Kwa kuna dawa kama hizo unaanza sasa kuzikuta hapa zinakuwepo. Hivi ya kumwagilizia. Vitu ni vingi. Na hela unazoona bei ya vitu hapa unayoiona yeyote nitakayokuonyesha ni bei ya Kiswidi. Sio dola wala nini, kwa sababu huko tunatumia nani ya Kiswidi. Kama hivyo unavyoona, hizo ni pedi shilingi 15.95 ya huku. Alafu kuna vitu vingi hizi nanilio unaweza ukachukua mbili tatu kwa mbili, afu unachukua tatu afu unalipia mbili. Na ni ngapi? Kuna mbona hawajaweka bei? Nafikiri itakuwa sio kwa mbele. Hawajaweka bei. Haya, kuna hizi hapa labda hizi lotion unakuta shilingi 39 ya huku. Ndio maana unakutaga mtu anayekaa Ulaya hawezi kufanya biashara. Kuna watu unakuta tu anakuambia nisaidie tutumie sio kitu fulani. Ni ngumu kufanya biashara kwa sababu unakuta bei ya vitu iko juu. Na hii hela kwa mfano kama hii hapa, hii mikasi 24, 24, kuna mwingine wa 39. Kwa hiyo ili 39.90. Kwa hiyo ili uweze kupata nani bei yake, unatakiwa uzidishe kwa change ya leo, let's say ya Tanzania. Let's say hii shilingi 39, change mara nyingi inachezeka kwenye kwa siku hizi 220, labda 220 mpaka 230 na. Kwa hiyo ukichukua shilingi 39 au shilingi 40 uzidishe kwa 230 na ni shilingi ngapi ndio upate huo mkasi, ndio uwe ni hiyo bei kama mkasi kamoja. Kwa hiyo utaelewa, unaona sasa bei zilivyo. Ndio maana mtu akiwa anakaa Ulaya unakuta sio rahisi ukafanya biashara, kwa sababu huku mambo ni moto.
Haya, hii store inaitwa nini? Ica Supermax, sio whatever. Kwa unakuta kuna hivi vitu vinguo, sio makofia, sio na manini. Kwa unakuta hizi nguo ndo bei yake. Kwa mfano kama hii hapa. Hii hapa shilingi 249. Ukiangalia nguo tu yenyewe ndio iko namna hii. Ile pale ni 179. Ile nguo pale 179. Sasa hii 179 uzidishe mara 200 na ngapi uone bei zake. Unakuta ni hela nyingi. Kuna pensi. Haya, ngoja nije nipite na sehemu ya watoto. Sorry, nina kikohozi kidogo. Haya, viatu labda vya wanaume kama hivi hapa. Hizi labda unakuta ni labda nzuri kweli. Na ni nzuri bara. Naona tu mkato wake wenyewe utawasikia wauzaji wa huko kwetu wanakuambia mkato. Sasa unakuta hiyo hapa, ngoja niangalie bei yake. Unakuta bei yake ni 349. 349 ya Kiswidi. Sasa 349 ya Kiswidi sasa hiyo. Lakini pia viatu kama hivi, ngoja niangalie bei yake ni ngapi. Na yenyewe hii 399. Kwa 399. Hivi vitu vya watoto, Mungu wangu, vinakuwa vizuri hivi. Mpaka unatamani upate mtoto. Shilingi tisini na ngapi? Sio 99 hii. Nafikiri 99, tuseme mia mia. Kwa hiyo hapa inakuwa inaweza ikawa 25,000. Hii 25,000. Amini 25,000, elfu ishirini na ngapi inategemea. Kwa hiyo ni 25,000 na kuendelea labda. Hichi kinguo hapa. Alafu kuna hichi hivi vinini, hichi kiseti cha urembo wa mtoto shilingi 39 pia. Kwa 25,000. Lakini at least quality yao ni nzuri kidogo ukilinganisha na quality yetu. Poleni, nilikuwa ninaumwa umwa. Kwa nina kakikohozi hakajaondoka. Kapo. Haya, kuna hizi mabunduki ya watoto naitaga, kuna ni 49. 49. Kwa sasa unajikuta imagine nguo kama, kwa sababu kama huku hatuna ile, hakuna ile kwamba kusema uende labda store ya jumla, labda zipo, mimi sizijuagi pia. Kwa sasa viatu kama hivi vya watoto, kwa kutokana hivyo sasa unakuta ni ngumu mtu kufanya biashara labda kwamba kutuma bongo au kutuma nchini kwetu, tegemea hichi kiatu cha watoto 129, kwa 129 pale 130 labda tuseme, alafu zidishe kwa hiyo 200. Lakini unakuta viatu ni vizuri kama hivi 149, 149 ni sawa na 150. Mabuti ya mvua. Alafu kuna hizi vinguo, sijajua kama hivyo vinguo shilingi ngapi. Na pia unakuonyesha size kabisa. Za hapa ndo size za huku kwamba hiyo ur si ni nini ni miaka, alafu hiyo kläder ni clothes, alafu hiyo ni strumpor nafikiri ni size sijui. Dear Lord, mimi si ndo hapo waga nachanganyikiwa sasa. Kiswidi nakwambia huku kila sehemu tutakapoenda ni Kiswidi. Nafikiri ni size. No, hapana. No, kläder sasa ndo size. Kläder ndo size. Afu hiyo jamani, siwezi kugoogle hapa lakini ndo hivyo nafikiri mkiona mtajua nini wanamaanisha nini. Haya, kuna hivi viblouse vizuri kweli vya watoto na ni tuzuri. Jamani, wa kutoa kike 129. Kuna hivi vigauni hapa, nafikiri same price 199, 200. Kwa 200 mara 250 labda. Kuna hichi kiatu hapa cha watoto 249, watoto wa kiume. Kuna hii hapa kingine pia 399, watoto wa kiume vile vile. Kwa sasa ndio hivi vitu vyao huku. Vichupi Vichupi kunakuta kama haka, viko vingapi? Viko vitatu. Chupi kama hizi ziko tatu na zinakuwa zina size pia. Chupi kama hizo ziko tatu, shilingi mia ngapi? 129 zikiwa tatu, 129. Bei zote hizo 129, 129. Kwa sasa unaona, kwa huwezi ukakuta mtu uweze kusafirisha. Jamani, kuna hizi sketi nzuri. Mungu wangu, Mungu wangu, hii si miaka mingapi? Sinichukulia mtoto wangu mimi jamani. Niangalie miaka mingapi, ni nzuri hii sketi, 179. Sema sasa hivi uguse hizi nguo bei yake, kwa sababu tunaelekea kwenye sama na huko kwenye maduka sisi wanabadilishaga season. Amini wanabadilishaga nguo inapofika season. Kwa hiyo hizi nguo mimi nisikuwe kuja nikazikuta hapa zikawa nzuri zilivyo hivi. Hivyo wana bei. Amini nani zilivyo nzuri ni nzuri. Ile sketi pale mimi ndo nimechanganyikiwa nayo. Jamani, zile kofia pale. Lakini sasa yani shida ya huku kwamba unakuta vinguo unaweza ukapata wakati mwingine vinguo vizuri hasa vya watoto. Lakini ndio hivyo, mtoto atavaa tu miezi miwili au mwezi, kwa sababu miezi mingine yote karibia ni baridi. Yaani miezi mingine yote karibia ni baridi. Ni sana sisi wenyewe watu wazima hatununuagi wakati mwingine hata kusema kwamba tununue simple kwa sababu tume nini tununue simple kwa sababu sisi ndo tumenunua simple tu tununue simple kwa sababu nikivaa simple, mimi na rafiki zangu tunasemaga unaweka tu ni wiki tatu, tuseme unavaa wiki tatu, mwezi wa sita huo. I think ni mwezi wa sita patakuwa hapana baridi, mwezi wa saba hapana baridi, na sasa hivi mwezi wa tano kuna siku zingine ambazo tunaamka hatuna baridi, na mwezi wa nane hapo mpaka labda mwezi wa nane mwishoni mwishoni pia kuna baridi. Lakini sasa shida tu inategemea tu na vile unawaza, kama ambavyo mimi nawaza hapa. Sasa ndo kuna hizi pia hivyo vinanileo nini vimiwani, sababu ndo tunaelekea sana kwa watoto kuogelea. Pia kuna miwani ya kuogelea hizi zinakuwepo. Sasa tunaelekea upande wa chakula ambapo mimi ndo niko naenda. Na kuna muda naweza nika huku epo ni kawaida kabisa, ipo shilingi 14.95 kwa sababu huku miti ya maepo ndo kuna maepo mengine mpaka tunafikaga sehemu tu mnakuwa mnaokota. Machungwa shilingi 28, sijajua ni sio moja, sijajua ni moja au ni mangapi. Nafikiri sio ni kwa pa kilo nafikiri. Kwa kuna vitu vingine unakuta bei che, huko kuna 23, kuna 34, nafikiri ni hiyo hiyo kwa kilo. Kuna hizi peach tunaita nini? Nafikiri ndio hiyo peach, sio para nini. Sidhani kama ni peach. Hizi ni peaches. Nafikiri peach hii hapo. Maybe this na lugha bado hiyo tu. Sijui wameandika kilugha chao. Kumtanisamee shilingi 40. Haya, tikiti maji kama hii mbovu ni sura mbaya. Mbaya, sura yake mbaya kama nini? Shilingi 20. Haya. Mimi nahitaji hivi vinyanya, sio vinyanya, huko ni sehemu ya matunda. Nanasi shilingi 28. 28 ya huko. Kuna hizo mambo zake. Niko nahitaji nani tunaita nini hizi? Grapes nini? Shilingi 35.95. Nini zabibu ya. Sijui kukutana na hizi zabibu ya si ya njano. Maembe shilingi 21.5. Na hii kuna nazi, nilisahau kuambia pia tuna nazi shilingi 20.95 pia.
Kwa kuna vitu sasa hapo. Mimi nini hizi grapes napenda zile kubwa kidogo, lakini pia nzuri. Napenda hizi za green. Kwa nitachukua hiyo. Sihitaji vitu vingi sana. Nini kingine ambacho huko strawberry hiyo shilingi 54 pointi ngapi? Lakini kuna hizi zingine za shilingi kama ile sio bei ya strawberry. Yeah, ile kule ni strawberry hiyo 54 point ngapi? Ndio hiyo, na nafikiri nakumbuka hilo neno lao. Sijui leo nimekutana na vitu ambavyo sijui kukutana nayo. Kuna strawberry hii sijui kukutana nayo ambayo kama haijaiva 47. Lakini kuna hizi pia mango kama kawaida 21. Kuna uyoga 23 sio. Kwa kuna vitu hoho 31 hizo mbili, na kuna zile 53 zikiwa nne, sio nne sio ngapi. Kuna hii ambayo ni 62 hoho hii. Kuna hizi 69, sijajua ni pa kilo hizi zitakuwa na zile pale za kijani ambazo tumezoea nakuwa 64 pa kilo nafikiri. Hadi nimesahau vitu nataka kununua, niko nanunua nahitaji vile kuna vinyanya fulani hivi navitafuta sababu nataka nikatengeneze sandwich na carrot. Kuna hizi 16 pa kilo, kuna hizo lakini sasa mimi ndo situmiagi sana, kwa vitu vingine naachaga tu. Nafikiri nikiviona vitu vyangu nitananelewa. Ya nahitaji mkate pia, sababu sasa hivi inabidi nianze kurush vitu ninavyohitaji tu, niende kwenye vitu ninahitaji. Lakini kawaida ndo hizo bei mnazoziona, ndo hizo, ndo maisha yetu na bei ya vitu vyetu. Mikate hiyo shilingi 2, haiwezekani, labda nikamkate kamoja, sikaje ni shilingi 2, krona 2 wanaita. Afu ninavyosema shilingi, jamani, ni krona. Huku hawatumii shilingi yao, yani wanaita krona 2, krona 1, si krona ngapi. Huu mkate mwenyewe nautafuta siuoni. Ngoja nirudi tena pale nilipotoka. Sio huu. Kwa mfano mkate kama huu hapa shilingi 41.5. Sasa shilingi 41.50 uangalie ni shingapi? Huu hapa mimi ndo natafuta. Huu nafikiri ndo unanifaa kwa nanili kwa sandwich naenda kufanya. Hivi ni huu kweli. Leo tarehe 9 Mei hiyo jamani, huu umesha expire. Tarehe 9. Kwa hiyo vitu kama hivyo unaweza usikumbuke kuangalia date ukaenda kula kitu kime expire. Kama hizi hapa tarehe 12 zime expire. 12 na leo tuko tarehe ngapi? Kwa hiyo vitu kama hivyo aga vinatokea. Huu mkate unakuwaga mtamu, mtu akija Ulaya kama unapenda vitu vitamtamu, huu mkate ndo mwenyewe sasa nauona. Shilingi ngapi? Sio wanauza 28. Unakuwaga mtamu, yani wenyewe una kama visukari wale wapenda mkate mtamu. Ila kuna mikate mingi, kwa hiyo utakuwa unachagua mwenyewe hapa. Siku hiyo umefika sasa. 19 Mei. Sasa mkate ambao mimi ndo nataka hauna niliu. Kuna tarehe ngapi? Leo si tumeshapita tarehe 12 jamani.
Sasa sielewi sasa nafanyaje. Naomba nichukue tu fresh roast extra. Haya, baada ya hapo niko naelekea mahitaji. Jamani, naona sasa ninaanza kunanile, lakini ndio hivyo mnavyoona, na nitawaonyesha hapa pa mwisho. Siku nyingine nitawaonyeshaga bei ya vitu vingine. Sasa leo ngoja niishie hapa ili niweze kuconcentrate na kununua. Nimejikuta naanza kuwaza na nilo. Kwa asanteni na huku sasa ndo kwenye maziwa na mafriji na manini. Huku sasa ndo kuna huku kuna vile vingine unakuta kuna hizi zinaitwa, hizi ndo nakutaga sasa za upishi, na ndo upishi za multigrade, sijui kitu kingine gani. Kwa ndo huku ndo tuna nani, hizi ni cream tunaweka kwenye chakula, unapikia tu sauce. Kwa hivyo na wenyewe nauza 33 na hizo kilo 28. Kwa wapendwa, endeleeni, msisahau kusubscribe na kulike na comment na kushare tafadhali. Asanteni, muwe na siku nzuri, labda jioni njema, sina na nini.